Eh. Sawa. Nakuja sasa hivi.
Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Prince, ndo kitu gani hichi? Sawa, mimi nimekwambia niletee demu, ila sio kama huyu. Umenipigia simu. Wangu. Mimi nimetoka kule mkuku mkuku, nimeacha shughuli zangu kibao. Shughuli nyingi kweli kweli. Unajua uko nilipokuwa mimi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nategemea nini?
Kiongozi, kamdomo. Hivi unajua huyu ni nani?
Huyu nani? Nani kwa nini? Nikishamjua huyu nani ndo nitapata nini, faida gani?
Huyu ni ASP Tania.
Afande Adam, shusha kwanza sasa. Hichi ndo kilichokuleta huko? Hii ndo kazi uliotumwa kuja kufanya, si ndio? Kuja kutongoza, kuhonga. Wewe si ndo kiongozi wa kumuongoza Prince mfanye kazi mmalize kwa haraka na kurudi ofisini? Kuna majukumu mangapi ya kufanya? Lakini tangu mmepewa hii kazi mpaka sasa mmefanya nini?
Samani kiongozi.
Hakuna cha samahani. Nini mmefanya zaidi ya kuhonga, majigambo na hakuna chochote? Hakuna update yoyote mnaoleta kuhusu kazi. Na nimekuja kujionea kwa macho yangu. Wewe wa kuonga 450,000, pesa ambayo mnapewa na serikali kwa ajili ya kujikimu mahitaji yenu ili mmalize hii kazi kwa haraka na mrudi ofisini. Je, ni pesa ngapi umeonga? Kama tu mimi umenipa shilingi 450,000, na uhakika ni pesa ngapi nyewe mmeonga mpaka sasa? Sasa nisikilize kwa makini. Rudi ofisini, na endapo utakapofika ofisini, nikirudi nikute maelezo ya kutosha kwa nini umefanya hiki kitu na ni kwa sababu gani umefanya huu upuuzi. Sitahitaji maelezo ya kijinga, yaani nahitaji maelezo yaliyonyooka. Sijui unanielewa vizuri? Sijui umenielewa. Sasa endelea kuleta hizo chenga chenga zako kwangu, nitakunyoosha. Prince, tuondoke.
He. Yule afande au shangingi? He, ila sio mbaya, na vipini viwili huku na huku. Afande kametisha na nyota zake mbili. Ila pisi imenyooka. Sijui niisalandie, sijui nikaushe. Ngoja nitestizali, anaweza akanielewa.
Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Jema. Jema. Mke wangu. Ah, makusudi hayo. We Jema eh.
Alichachi, vipi tena, mbona umeanza usumbufu jamani?
Ah, muda huu. Mmekaa sana humu ndani, mtakuja kuuana mbwa nyinyi.
Yaani ninavyokuambia jamaa yuko vizuri, sio kama wewe. Yaani shughuli anaiweza barabara. Yaani ninavyokuambia hapa niko hoi, sijui unanielewa?
Wewe vipi?
Ah, Jema. Oya. Sawa. Wewe. Wewe Jema. Baridi. Poa. Si mmeamua? Mimi nakaa hapa ila mkichelewa nachoma moto hichi kibanda. Nachoma soka nina wivu. Sina wivu hata kidogo ila mnanichelewesha. Baridi. Poa. Baridi. Ni wivu. Wivu nautolea wapi mimi? Sina wivu mimi. Mimi wivu sina. Yaani wivu mimi sina. Ila roho tu. Inauma. Baridi.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo.
Ah, weji wewe.
Ah, shem la dunia.
Mimi huyo. Vipi mama za siku kwanza?
Mi kama unavyoniona sijambo, sijui nyie hapa na magenge yenu.
Magenge tunayo na tunatamba nayo. Haya mama, uliendaga za wapi na huu mguu ulikuwa unatoka wapi?
Baba, huu mguu ulikuwa kwako, sema tu ndo sijakukuta huko ko nikawa nasepa. Yaani nashukuru Mungu yani nimekutana na wewe hapa.
Kama huo mguu wa kwangu basi nipe nikangeke nao.
Ah, so hivyo sasa na wewe
Kabla ya hayo mama, nataka nikupe sifa zako. Kumbe na wewe mtu na useni.
ulichelewa tu kunijua.
Na kweli, yani nilichelewa, yani si niliangalia wapi wakati nachagua, si nikafanya hivi. Sema family life. Shoga yako mbona sasa hivi naye simuoni?
Ndo nataka kuniambia hujaagwa au ndo kuachwa kimya kimya?
Kuniacha mimi? Mimi wasiachwe, mimi ndo nawaachaga. Bei anaachwa. Family life tena anasema shida yako, maana usianza kunichanganya tena mambo ya kuachwa achwa tena.
Kwanza hivi ushalipwa deni lako lile la simu na nani na ile lako sijui shilingi ngapi ile, sijui 99 sijui nini umelipa?
Mimi tena wasinilipe. Wamenilipa 1,000,000 nikarudisha chenji shilingi 100. Yani wakataka yani walitaka kunipa vitu vya dhuluma. Mimi nikachukua 999,900 nikarudisha shilingi 100.
Ongera mwenyekiti.
Bado sijamaliza mama. Ila simu bado sijalipwa, nimewatunza vipolo. Bado niko natamba na 999,900 ikiisha tu kazi wanayo.
Sa Shem, nikanasemaje? Ilo deni lako la simu hilo umsamee basi na ule mpenzi wangu Jo, si unajua yani huyu kampa yule, sijui huyu kachukua hiki, yani kesi ikaja kwake, kwani umsamee.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa. Ndio unaita mambo hayo sasa ndio? Yaani unataka kujibebesha mzigo sio kwako. Wewe mwenyewe bahati msamaha wa rais ulikupitia. Wewe tena unajiongesha ongeza kuomba watu msamaha au unataka nani kurudishe katika kesi ya simu?
Baba, si ya kwetu yameisha. Haya basi, lakini yani kidogo tu ufikirie na wewe.
Sina cha kufikiria, huyo mpenzi wako nimemtunza kipolo. Subiri wage wangu wa huku.
Shem la dunia. Hey.
Sio shemu la dunia. Wenzako siku hizo wananiita bei, niite bei. Na hao nimewatunza tu. Nasubiria wapangaji wangu wa uani watoke hapo wamie mbele. Niimalize 999,900. Watajuta na wewe bwanako. Mbona kazi anayo? Simsamei nyoko. Nyoko tena. Mimi huyo.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Nahitaji unipatie information zote tangu mlivyofika na mpaka sasa.
Mkuu, ni bora tungetafuta sehemu sahihi ya kuzungumzia haya mambo, lakini sio hapa, maana sehemu yenyewe sio rafiki kabisa.
Unafikiri hata tungeenda kuongelea Kunduchi Village, kuna kitu chochote ambacho kingebadilika kwenye information zako? Mm?
Sasa nahitaji unipatie information sasa hivi. Nini kilikuwa kinaendelea mpaka sasa?
Kiukweli mshukiwa wetu imekuwa ngumu sana kumfuatilia kwa sababu watu wengi sana wanamuogopa, na sio watu tu, hadi serikali za mitaa wote wanamuogopa yeye. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kupata chochote kile kutoka kwake.
Sasa wewe umejua ni kwa nini wanamuogopa? Sasa kazi yenu ni nini kama tu kugundua ni kwa nini wanamuogopa mmeshindwa? So, naona kilichowaleta hapa ni kuhonga na kutongoza kila mwanamke mnayemuona, si ndio? Nazungumza na wewe, hauna majibu? Na pia matumizi yenu yamekuwa ni makubwa sana, tofauti na tulivyotarajia. Nini shida?
Mkuu, tupe nafasi nyingine na imani tutajirekebisha.
Sasa basi, unatakiwa ujiandae uende gengeni, ukakae karibu na mshukiwa wetu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa kiongozi, lakini haitoleta shida kwa upande wangu.
Wewe unashaka nini? Wewe nimekuambia jiandae uende gengeni, kila kitu niachie mimi. Kuna kingine? Tena nataka ufanye vizuri kuwa karibu na Narabuku kama alivyokuwa anafanya Chenga. Unanielewa?
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care.
Za saizi.
Za saizi fimbo, za saizi nazi, za saizi dagaa la Mwanza na Ziwa Nyasa. Au?
Si za saizi wewe jamani.
We mpuzi nini? Sema shikamoo bei.
Kwa ubei gani? Mbona unapenda kujikuza kuza we baba? Haya, ubei huo umeupata lini wewe?
Ulikuwa hujui au? Katika wale mabei wawili kaongezeka bei watatu ambaye ni mimi. Wa kwanza anaitwa Ertugrul Bey, wa pili anaitwa Osman Bey, wa tatu ni mimi Narabuku Bey. Ulikuwa hujui? Kwa hiyo no Narabuku Bey, no service, ondoka.
Haya, za saizi bei.
Sasa hizi shikamoo bei.
Shikamoo Narabuku bei.
Marahaba. Sema shida yako.
Shida yangu nimekuja kuomba nafasi. Nataka kuja kujiunga hapa nifungue supermarket ndogo. Si unajua tena sese mdogo pesa nyingi. Kwa hiyo nataka kuja kushusha bonge la dude hapa.
Wewe tena hekeka zako unataka kuzihamisha kwenye genge hili au? Wewe dada vipi? Ushangingi na ushankupe na uchakubimbi wako huko kwenye majumba ya watu huko unataka ulete humu ndani au? Sitaki, hakuna nafasi hiyo. Habari zako ninazo, mwendo wazimu wewe. Kazi kuhangaika, tuna wanaume huko. Kuchwa kuhangaika, bwana wako umpi thamani na kumthamini. Mnahangaika Yasmini mikope mikope hii nchi 98.98 na 8.8. Kwa sababu umesikia huku kuna bwana mzee wa miamala watakaoje umumu. Awe, sitaki.
Yaani we mzee, yaani kumiliki magenge tu unaona kama unamiliki magorofa. Yaani mimi kuomba nafasi unanikatalia kwa sababu gani? Kwani shida nini? Shida nini? Kama kulipia nalipia, pesa ninayo. We shida yako nini?
Kumbe una sasampa. Twende mdundo. Kujiunga kwenye magenge haya ni 488,800.
400,000.
Unabwata unaniuliza.
Nanunua misukule au nataka kununua majini niafuge? Baba samahani. Hata kama ukisikia mtoto mdogo pesa nyingi, sio kwa staili hiyo kupa 400,000 kisa nijiunge kwenye genge, sio kweli. Sina 400,000.
Na sio 400,000 tu, 488,800. Utaki tembea.
Hizo namba za juu utajua mwenyewe. Sitaki, sina, sitoi. We vipi wewe na naondoka.
Kione kwanza kilivyo kimenyorodoka, na Mungu anajua wewe mbwa. Angekuumba akakupa sika kengo vizuri wewe, ungetusumbua kakufika pia. Ondoka duniani ukateseke. Ondoa simu wewe. Kamefanywa pia. Hakana nyama, hakana dodido wala dodo. Kimepewa rangi tu.
Ushiriki na umetawala, Haiwezi masihara ukizingua mahala.
Kwema udugu wangu, mbona hea hea? Kulikoni kulikotoka? Au ndo wapangaji uone umehamia ukumbini?
Uko nilikotoka hata sio kwema. Na ukizungumzia wapangaji wa uani kuhamia ukumbini ni yule bwana wako Narabuku. Tena kanitibua, kanchefua. Hey.
Shoga yangu, naomba umuongee vizuri mai wangu. Haya kakufanyaje? Mbona Narabuku Narabuku kakufanyaje?
Kwa mai gani yule? Hivi unajikaza mwenyewe, mai wangu, mai gani yule mzee? Shoga yangu changamka. Na ndio maana umepooza sana, mwisho wa siku unavaa miwigi ya kali kwa kung'ang'ania yule jitu la kale shoga yangu. Kwani wewe ukoje?
Kuona ni chamba unaniambia? Maana nakuona hata sikuelewi. Naona kama unamaliza maneno hivi udugu.
Ha? Sikiliza. Hapo umenisimamisha mwenyewe kwa shobo zako. Nilikuwa nina safari zangu, nina muda wangu. Kwa hiyo samahani, naomba niache niende, upo?
We Mikope, hebu kwanza simama. Kwani kuna nini huko kilichokukuta? Kuna shida?
Narabuku alichonifanya. Nimeenda fanya, nataka nijiunge magengeni. Nataka nifungue supermarket pale, nataka nifungue bonge la genge liloshiba. Ananiambia 488,800. Wewe unamuelewa? Ungekuwahi kuweza.
Shogangu ndo utaratibu uliopo. Sijui umenielewa? Yaani ukitaka kufanya kitu ili ufanikiwe unatakiwa uingize gharama, hela iwepo. Sasa wewe unashangaa unataka kuleta ubaili, wewe unatokea wapi udugu?
Sikiza nikwambie shoga yangu. Unavoishupalia hiyo hela utasema unaambulia hata 100,000. Kumbe mwisho wa siku unaenda kuambulia 10,000. Sikiza nikwambie. Niache niende na zangu, maana kesi ya nyani nimemletea ngedere.
Wenda. Una uhakika maana 10,000 au 20,000? Naenda kuchukua mzigo wa maana, kaaga hivyo hivyo.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu ya